Na bwana yake, manager wangu na watu wote wangu na coordinator wangu wa GAF Dana.
Hapo ni moto kabisa. Mpira unaelekea upande wa timu ya Kisiwa. Yeah. Bakhali timu ya Nalondo.
Tuna nia kwa sababu leo tumekuja kufungua mpira kwa rasmi.
Luswali bali wasokhumulera ndo lakini wapi tena.
Kikombe chenyewe kinaitwa The Wambilianga Super Cup.
Bado bakhali timu ya Kisiwa tena yuba.
Nia ya huu mpira ni kukuza talanta, kitu ya kwanza, lakini kuna theme ambayo tumetag kwa huu mpira inaitwa Zero Tolerance to Gender Based Violence.
Jezi namba 9 cross, lakini referee anasema imetoka nje. Referee wa kando Tizama Laiban anasema mpira umeweza kutoka nje, inakuwa ni wa kurusha kuelekea upande wa timu ya Nalondo.
Hapa Bungoma mmeona hii mambo ya gender based violence imetusumbua sana.
Naitwa Mwataro timu ya Kisiwa.
Gender based mambo kila wakati, mimba za mapema.
Namna gani tena? Lakini swala kwamba ali ni kali.
Sasa kama mama nimeona kupitia kwa huu mpira tutangazie Bungoma mzima kwamba tunasema no to mimba za mapema.
Omanyire Okuka this is omanye wakania omanyire alawa nichi manyire wakania katinakho kakapcha ino, lakini ba sachoba town, lakini sobona oli anenganganyala bamulolakho lwakhalubeka ta, lakini manyire simubokhano ita anaitwa DCC Konyonyi.
Tunakuza talanta zetu za vijana wetu ambao wako mashinani, ambao hawajatambulika. Hata kupitia kwa FKF unapata wengine wajasajiliwa kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Lakini leo hii kama mama ningependa kuwakaribisha timu zote ambazo zimejisajili. Tumepata, we had free registration in my office.
Karibu sana. Italu na rushwa inatoka tena nje.
Tumekuwa na timu 450 kutoka kwa Bungoma County yote, the 45 wards, and among them only I think 72 ndio zimekuwa registered na FKF.
Wa Naitwa Mwataro timu ya Kisiwa. Yes. Mwataro lakini wapi tena kichwa inaelekea kwa uwanja.
Sasa unapata timu zingine hizi hazina fedha za kujisajili.
Kwa lakini Samali.
Kuna vijana ambao wako na talanta katika hizo teams, lakini hawawezi kuwa na ule uwezo wa kucheza kwa sababu hawajajisajili.
Lakini Samali sana kulia kufwile. Yeah. Bacha ni sana Mwataro alikuto. Wa timu ya Nalondo falichwanga jezi nambari 10 mgongoni.
Sasa kama mama ningechukua hii nafasi ya kipekee kuitumia nisajili timu zote ambazo zimekuja zikajiandikisha free of charge.
Bamulanga balinano bali Marion, anaitwa Marion. Nasemekana kwa namba 5 mgongoni kwa Nalondo anaitwa
Mimi nitachukua hiyo kazi niwalipie wote na kila mtu akuwe ana participate kwa huu mpira, kwa sababu tunataka tutambue vijana wetu kutoka maisha sana.
Wanaishia kipa kwamba
Kwanza nijibu swali ya huyu ambaye amesema zinapotelea hapa katikati.
na mpira ulimwengu bado kabisa hata
Vile nimeanza hivi, tumesajili teams katika every ward, the 45 wards of Bungoma. Hizo zitacheza katika hiyo kiwango. Wakimaliza kucheza katika hiyo kiwango, tutapata mshindi wa kila ward, na huyo mshindi ndiye ataendelea mbele. Lakini tunapoendelea mbele, tufike mpaka kwa constituency, tutapata timu moja kutoka kwa constituency. Lakini sio hayo timu peke yake, kuna wale wachezaji. Anaweza kuwa mchezaji maarufu na ako kwa timu ambayo imeshinda. Kama atakuwa identified, kama mama nitamchukua, tutamwacha nyuma, tutamchukua na tumkuze, to recommend. That's why I said in the finals for this match hakutakuwa business as usual. Tumesha tayari tumeongea na waziri wetu ambaye ameingia Kipchumba Murkomen na ako tayari kuja kutuofficiatia. By that time akikam, tutakuwa tumepanga vijana wetu ambao watakuwa wamechaguliwa, will be rallying them. Na tumuombe hawa vijana wanaweza cheza hata pale katika kiwango cha kimataifa.
Tumekuja hapa kuunga Honorable Catherine Wambilianga kwa sababu ukiangalia hata rais na nchi sahii wanazingatia masuala za wana youth na watu wengi wanapata earn a living from the creative, na tunajua kwamba Bungoma ndio imeproduce some of the best footballers tukiangalia historia ya zamani, na kupitia hii tunaamini ya kwamba kupitia hii Wambilianga Cup tournament tutaweza kuchukua the people who are talented, the young, and they'll be able to be sponsored even to go out and even in playing international leagues like the Premier Leagues.
Na mimi nataka niambie watu ya KFF, eh? KFF, si ndio?
FKF.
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 Wacha hii mchezo, wacha tufuate sheria, male tusitolerate indiscipline. Ule mtu yote atakuwa na indiscipline ama timu yoyote ambayo itakuwa na indiscipline, tuhakikishe kwamba tumeitoa na tuendelee hivyo. Kwa siku ya vijana duniani, vijana ni watu ambao sasa wako very informed. Juzi mmeona ile mambo vijana wamefanya mpaka hata serikali imetii, si ndio? Na tunataka tushukuru kabisa vijana, tuendelee kushikilia hapo hivyo na tusukume mbele, tupeleke ajenda yetu. Tukiona mambo inaenda mbali mbaya mahali, wache tujitokelezee na tuhakikishe kwamba mambo imeenda salama. Asante.
Hii ni mojawapo ya vitu tuko nazo. Ni mengi sitayasema, but siku ya leo tunakuza talanta ya vijana. That's why we're here. Na mimi nikifanya katika ofisi ya mama, imenipatia support enough. I've worked with several women leaders in this country. I've been at the head of it. The first time I'm getting mheshimiwa anajali mambo ya